Yes, hatimaye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na bodi ya ligi imetoa ratiba rasmi kwa ajili ya mashindano ya ngao ya jamii ambayo yanajumuisha timu nne pekee, mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa nne, ambapo tunafahamu inaanzia hatua ya nusu fainali. Azam FC tarehe 8 mwezi wa 8 atakipiga dhidi ya Coastal Union katika dimba la New Amaan Complex pale Zanzibar majira ya saa 10 jioni. Lakini tarehe 8 hiyo hiyo ya mwezi wa 8 katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 usiku ni Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Mshindi katika michezo hiyo miwili tarehe 11 ya mwezi wa 8 itakuwa ni mshindi wa tatu katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 9 kamili alasiri, na fainali itachezwa tarehe 11 mwezi wa 8 2024 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 usiku. Ni Simba, ni Young Africans, ni Coastal Union, ni Azam FC atakayeondoka na ngao ya jamii. Zile mbwembwe zote ambazo umeziona katika mitandao ya kijamii, katika social media za vilabu vyote hivi ambavyo vipo sasa hivi pre-season vikifanya maandalizi kwa ajili ya msimu wa 2024-2025 zinakwenda kuanza tambo rasmi tarehe 8 ya mwezi wa 8. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 mara pap kuna timu inakula 8. Hii hata iweje, hakuna kukimbiana wala kujisaulisha, lazima tumalize ubishi siku hiyo. Ni dabi ya Kariakoo ambayo inakwenda kufungua ligi ya Tanzania bara mapema zaidi. Hii inakwenda kuwa kwa mara ya kwanza watu wanakwenda kuanza msimu wanakutana na dabi. Baada ya hapo, hii inamaanisha kwamba fainali ya ngao ya jamii kwa msimu huu lazima mmoja atabaki kati ya Yanga au Simba Sports Club. Mmoja anapasuka na anabaki mapema kabisa na anaanza kupoteza kikombe mapema hatua ya nusu fainali.